Karibuni sana kwenye mkutano huu na waandishi wa habari, mkutano ambao malengo yake makubwa ni kuzungumzia maandalizi ya tamasha kubwa barani Afrika, maandalizi ya tamasha bora barani Afrika, maandalizi ya tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu barani Afrika na maandalizi ya tamasha bora zaidi nchini Tanzania, tamasha la Simba Day. Mbele yenu ni wajumbe kutoka taasisi mbalimbali. Tukianza na upande wangu wa kushoto mwisho kabisa ni ndugu Buberwa kutoka benki ya CRDB ambao ni washirika wetu katika wiki hii ya Simba hadi kufika katika kilele cha siku ya Simba kwa maana Simba Day. Lakini tupo na Dr. Chegeni ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini kutoka Simba Sports Club, naye yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa hapa nchini Tanzania. Na karibu yangu hapa ni afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atatufungulia kwa kutuelezea maono mazima kuelekea katika tamasha la Simba Day pamoja na wiki ya Simba, na baadaye tutakuja kuelezea sasa kinaga ubaga nini tunakwenda kufanya katika wiki yetu ya Simba hadi kufika siku ya kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. CEO, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuruni sana waandishi wa habari, sio tu kwa kuja leo, lakini kwa mara zote kuwa tayari kufanya coverage ya event zetu kama Simba, lakini kinamna ya pekee kwa coverage yenu kubwa sana ya wiki iliyopita iliyohusu Kibegi. Kwa kweli mlitisha sana kama Kibegi, kwa kweli tunawashukuruni sana. Jingine la pili, ningependa kuzungumzia mpango tukielekea kwenye wiki ya Simba na kisha siku ya Simba Day. Kimsingi Simba inatoa uzito mkubwa sana kwenye wiki ya Simba, kwani ni wiki ambayo klabu hii huwa inarudi kwa ajili ya jamii na kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wiki hii ni wiki ya utambulisho wa wachezaji wetu, ni wiki ya mashabiki wa Simba kutoka kifua mbele na kufurahia timu yao bora kabisa, lakini pia ni wiki ambayo Simba itarudi kwenye jamii na kwenda kutoa misaada kwenye jamii na kwenda kutoa damu. Nadhani hili pia Ahmed atazungumza kwa kinaga ubaga vitu gani vitaenda kufanyika, lakini ni wiki ambayo Simba itarudi kwa jamii. Lakini pia kwenye siku ya Simba Day, hii ni siku ya kilele kwetu sisi ambayo lengo lake mahususi ni kuwatambulisha wachezaji wetu kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Tushukuru kwamba kambi yetu ya Uturuki inaendelea vizuri sana na wote mmeona matokeo ya jana ambayo ilikuwa ni suluhu ya goli 1-1 na mechi ilikuwa nzuri. Nadhani mmeona clip ya mwalimu akizungumza maendeleo mazuri ya klabu yetu kule Uturuki. Nikirudi kwenye matukio yetu haya makubwa mawili ya Simba Week na Simba Day, eneo jingine ambalo kwenye wiki hii tutalifanyia kazi kubwa, tunategemea tuwe na mnada ule wa kibegi pamoja na jezi zile. Nadhani tuliahidi hilo na tutategemea kwamba mapato yake yaende kwenye kusaidia wadi ya kina mama kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini pia Zanzibar, kwa sababu tunatambua wazi kwamba mashabiki wa Simba wako Tanzania bara na visiwani. Hili ni jambo la msingi sana. Kinamna pekee nikimalizia kuzungumza katika level ya juu au ya kimkakati, ili nimpe Ahmed Ally ili aweze kuingia ndani kwenye maelezo ya wiki ya Simba na Simba Day, ni washukuru sana washirika wetu wakubwa kwenye wiki hii ya Simba ambao ni CRDB Bank, lakini pia kuna washirika wengine wakubwa ambao wataingia kadri siku zinavyokwenda. Wote mnatambua Simba iliingia kwenye makubaliano ya ushirikiano na benki ya CRDB, ambao wao account za Simba zinapatikana kwa mashabiki tawi lolote lile la Simba, lakini pia account za watoto na wakina mama, na account hizi tayari zinafanya kazi. Pia NMB ambao nao bidhaa zetu zote za Simba ambao ikiwemo Simba account, account ya watoto na wakina mama, nao wiki hii watahusika kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapata huduma hizi. Na tujue wazi kwamba huduma hizi zitaambatana na bima ya maisha, lakini pia kutokuwa kuna mikopo ambayo inawezeshwa kupitia simu na njia nyingine ambazo taratibu za mabenki haya watazifuata. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki yenye shamra shamra kubwa. Na jingine ambalo ningependa kulielezea wazi ni eneo la kumbukumbu maalum za Simba, na hili tutalifanya kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa kwenye siku ambayo Makumbusho ya Taifa wataweka onyesho la Simba Sports Club. Lakini wiki nzima watu ambao watapenda kutembelea makumbusho wanaweza wakaenda kwenye eneo hilo wakaona kumbukumbu mbalimbali ya timu yao wanayopenda sana ya Simba. Nipende kusema wazi kwamba wiki hii tumeibatiza kuwa ni wiki ya unyama mwingi. Kwa hiyo Simba Week unyama mwingi, Simba Day unyama mwingi. Kwa nini unyama mwingi? Unyama mwingi inawasilisha vitu vingi sana ambavyo vitatokea ndani ya wiki hii. Kwa niwashukuru na naomba nimpe kwanza fursa Buberwa azungumze ili Ahmed yeye aende kuingia ndani kutuelezea vitu vingine vingi sana. Timu gani, bei, burudani. Kwa Ahmed ana mkoba mkubwa tu, una vitu vingi sana. Buberwa, naomba kwa jinsi nilivyokaa hapa, nadhani jambo la busara mimi nikikupisha ili hizi mic umeona zilivyo nyingi. Tukianza kuhamisha tunaweza kuchukua dakika 10. Mimi nikupishe uje hapa kisha tutampisha Ahmed ili aweze kuendelea. Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.